Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano. Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano. Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunalo tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa inabidi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wanasema oh, Makonda kaenda wapi? Mbona afanya ziara? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu.